Yes, mtazamaji wa Vimba Media, leo tupo mitaa ya Jeti. Tumekuja kumtembelea shabiki mkubwa sana wa Young Africans na mwanachama pia, kwa sababu ukisema shabiki kuna utofauti na mwanachama kuna utofauti. Tumekuja hapa kuzungumza vitu vingi sana ambavyo vipo sasa hivi kwenye soka kuhusiana na swala zima la Yanga kupata ofisa habari mpya Ally Kamwe ambaye anaanza na kibarua chake kwenye mchezo wa Ruvu Shooting siku ya Jumatatu. Lakini pia kuna mengi sana ambayo nitapiga naye story kuhusiana na swala zima la soka. Mambo vipi Mboto?
Bwana, mimi niko poa, mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Sana tu.
Naona hapa ndo maskani nini, watu wanacheza draft, mambo yanaendelea.
Hapa ni kitaani ya. Hapa kitaani hapa tuko na ndugu jamaa na marafiki hapa tunapiga piga story kidogo. Yeah.
Niliona nani juzi mzungu alipofukuzwa posti yako umefurahi sana. Au kwa sababu wananchi angekutana na nyie tarehe 23 ingekuwa kifo kidogo.
Hapana, mimi binafsi katika watu ambao hawajafurahi anaitwa nani?
Dejan.
Ni?
Dejan.
Dejan kuondoka. Mimi kwangu naona kama amefanyiwa, kama imekuwa mapema au ghafla sana yani. Alafu kuna muda unaweza ukajiuliza swali kwamba je, alikuwa anapata hata hizo nafasi za kuweza kufanya kitu, kwa sababu Simba wenzetu sio wavumilivu. Mimi namshukuru sana Mungu, sisi ni wavumilivu. Tuna uvumilivu kwa sababu unaona vile ambavyo ameumwa nani yule Yakuba, ameumwa mwingine Mapinduzi Balama. Yanga iliendelea kuwa nao na ikawahudumia kwa kufanya kila kitu. Sawa bwana eh? Lakini naweza ni thubutu kusema kwamba kuna vitu Simba, sisemi kama anachongea, lakini kuna vitu haviko sawa kwa sababu ameumwa nani huyu mchezaji wa Simba anaitwa Dilunga. Dilunga ameumwa, amepelekwa South Africa, ni jukumu la timu na tunafurahi kwamba amempeleka. Siongei kama nini, naongea kama mwanamichezo sasa. Lakini nje na mwanamichezo, huyo Hasani ni mdogo wangu yani kimtaa, kwa sababu kule Temeke Hasani sisi ndio tuliwaachia uwanja wa squad pale. Sisi kipindi tunacheza mpira, wao wakaja wanacheza, sisi tukiwa sisi ni masini ya kwao. Kwa hiyo anapokuwa na jambo la namna hiyo pia hata na mimi limenisononesha. Nilikuja nikakuta post moja ya msemaji wa Simba, alisema Simba sio sehemu ya, sio hospitali, sijui kuna neno fulani liliwahi kuzungumzwa. Aliwahi kuzungumza, nakumbuka niliwahi ku screenshot nikakaa nalo kwamba Simba sio hospitali, Simba sio nini, haiwezi kukaa tu na mtu hivyo. Hasani alipelekwa hospitali South Africa, katoka South Africa kwa gharama zake, aliuza gari yake aina ya Crown ili apate kumalizia baadhi ya vitu vyake vya kule na kugeuka kurudi huku. Na vitu vyenyewe ina maana inaonekana kuna madeni ambayo alikutana nayo. Alafu alikuja akaachwa kwenye mazingira yani ambayo wakati Hasani ukifuata watu ambao waliweza kuwa na mchango mkubwa kwenye ile club, Hasani na yeye unaweza ukamhesabu. Hasani alikuwa akipata nafasi akiingia, unaona kabisa kwamba pana kitu fulani cha ziada kinafanyika hapa. Hasani anapambana, unamuona anasonga, anafanya, yani unaona kabisa kwamba akiingia Hasani kuna kitu fulani kinabadilika. Leo Hasani ameumwa, ameumia, inakuwa kama hakuna haja. Kwa mwisho wa siku sisi kwa mfano Yakuba Soni, siku kwa malezi ambayo Yakuba ameyapata, ikitokea Yakuba akaja akaanzisha tu vurumai tu ndani ya Yanga, baadaye hata watu watamshangaa kwamba kwa huduma zote ulizopata, kwa sababu hukucheza mwaka au kama miaka miwili hivi mizima hujacheza. Leo umepata dharura fulani hivi, labda hujalipwa mshahara wako mwezi mmoja, kumetokea labda kitu cha namna hiyo, unaenda kucomplain, unafanya vurugu. Hii itawapelekea mashabiki nani, wachezaji wa Simba waone kama wana akili timamu, watajifunza kupitia Dilunga, watajifunza kupitia Dejan, sawa bwana kwamba inawezekana dakika yoyote nikiumia au nikipata dharura yoyote, hapo ubinadamu hamna hapa. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kufanya ni kuhakikisha napata changu mapema. Umeelewa? Cheza mpira, hiyo ndo maisha yako, ndio faida yako, ndio mambo yako yanayotakiwa yaende. Imetokea umeumia, hakuna mtu atakutazama bro. Umeelewa? Kwa hiyo ile ya Dilunga naomba iwe funzo kwa wachezaji wengine wa Simba. Umeelewa? Na Dejan sio mchezaji ambaye alikuwa na Anapewa hizo nafasi ambazo anasema sio mchezaji mzuri, sio mchezaji mzuri. Hizo kosa kosa, hata huyo Mayele kuna kosa kosa ameshazifanya. Kagere kipindi yuko hapo hapo Simba na kuna kosa kosa alishawahi kuzifanya na alishachemka na kuna mambo namna hiyo. Mugalu alkadhalika ana magoli alishayakosa. John Bocco mpaka ikafikia hatua watu kumtukana kusema wa nini wa nini wa nini. Kwa hiyo tusiangalie tu timu inapofanya vizuri peke yake. Kuna kufanya vizuri, kuna na kufanya vibaya pia. Kama inatokea mtu anafanya vibaya basi asi nielezeje sijui. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba yule nani Dejan Mzungu kama wamemfanyia kitu. Mimi nimeangalia video moja wakati anapita yuko bandarini nafikiri pale. Anatembea hivi, jamaa wanampokea mfuko hivi hadi inakuingia simanzi yani. Unaona kabisa simanzi inaingia. Lakini hiyo haitoshi, kuna kocha fulani alikuwa mwembamba hivi. Aliwahi kuwa analilia pesa yake pale pale klabu ya Simba. Yeah, alikuwa mwembamba sana, sikumbuki ni nani. Kabla hawajaja hawa kina Franco sijui kina nani hawa. Kuna kocha fulani nyuma mtu mzima hivi alikuwa. Alikuja kuna mechi moja ya alikwenda sio mechi, alienda kuangalia mazoezi ya timu fulani wakati ameshatimuliwa, alienda kukaa, hakukaa jukwaani kwenye shamba la bibi. Alikuja kukaa pale ambako zamani shamba la bibi ikiwa ndo uwanja wa taifa, walikuwa wanakaa walemavu, lile eneo ambalo sasa hivi pana kaukuta fulani hivi. Aliegemea ile nani, amekaa pale chini namna hii, basi. Huruma sana. Kwa hiyo haya mambo ukiyafuatilia hata kwa kina Mafisango, Mafisango amekufa. Amekufa na alikuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo binafsi mimi niweze kusema kwamba haya mambo hayajaanza leo. Ukifuata kwa, yani kuna watu Simba pale pana mambo ambayo yametokea tokea ya ajabu ajabu. Kwa hiyo tunatakiwa kama TFF waangalie au wanaosimamia haki za wachezaji maana kuna haki za wachezaji pia, waende wakaangalie haki za hao wachezaji, wana kitu gani cha ziada, wanafanyiwa nini, wana haki zao kweli wanatimiziwa? Kuna tatizo linaweza likatokea, labda umecheleweshewa mshahara wako, lakini ukitazama kuna treatment niliwahi kufanyiwa hapa nyuma, haiwezi kukusumbua. Lakini ukiwa watu wanakufanyia mavurugu, makomplain na nini na nini, hiyo lazima itazingua sana. Yeah.
Okay, tumeona hivi karibuni Yanga amefanya maboresho. Tumeona Priva ameingia pale kwenye upande wa social media, yeye ndo atakuwa anasimamia maboresho yale, kuweka mambo vizuri, lakini pia Ally Kamwe tumeona amekuwa ofisa habari wa Young Africans. Kwako wewe hili umelipokea vipi?
Mimi kwangu nimelipokea vizuri kwa sababu aliyempenda baba ndio mama. Ushanielewa? Mama, baba yako akitoka huko kaja na kibinti fulani hivi, hata kama amemchukua amemchukua wapi, lakini akakwambia huyu ndio mama yako, basi unatakiwa uheshimu kwamba huyu ni mama yako. Hata mimi kabla hata ya hali haijatangazwa nilisema, niliulizwaga swali, sikumbuki na kina nani, lakini niliulizwa swali kwamba unazungumziaje kuhusu Ally Kamwe, maana watu kila watu wanamzungumza. Nikasema kuzungumzwa sio issue. Issue ni kwamba je, atapata hiyo nafasi? Umeelewa bwana eh? Kama Yanga watatazama na viongozi wakatafakari wakaona kabisa kwamba Ally Kamwe anatufaa kwa vigezo vyao walivyoviweka, achukuliwe awekwe. Kwa hiyo naamini kabisa uongozi ulikaa ukatafakari ukaona kabisa Ally anatustahili, akachukuliwa Ally akawekwa pale.
Okay, Jumatatu mna mchezo bwana na Ruvu Masau Bwire, na taarifa ambazo zipo mchezo utachezwa saa 10 uwanja wa Uhuru, so Benjamin Mkapa. Tutegemee kuona mchezo aina gani? Ruvu mara nyingi sana Masau huwaga anaongea sana kwamba akipata sare anaongea, akifungwa anaongea, yani matokeo yote anaongea. Anaenda kukutana na Yanga ambayo
Yani kama Mandonga vile akipigwa kama kapiga, akipiga kama kapiga tu.
Mnaenda kukutana nao Jumatatu. Mnawapa salamu gani Masau sasa hivi alipo? Kwa sababu wana alama 6 au 7. Ina maana wakishinda, wakipata matokeo kwa Yanga, kwa sababu walishafanya hivyo pale. Walitiaga nani kitumbua mchanga.
Unajua Ruvu Shooting sio timu ndogo na wala sio mbovu. Nikikupa mfano Bayern Munich juzi kati hapa walifungwa na timu fulani ndogo sana hivi. Bayern alichezea, yani watu walikuwa wale watu wa kubeti wale hawakubeti walibweti, maana kuna kubeti na kubweti.
Kumbuka walicheza uso.
Wale walibweti sasa. Wakaamini kabisa Bayern Munich atafanya vizuri na nini, lakini Bayern akaja akachezea. Kapigwa, maisha yakaenda. Kwa hiyo Yanga kucheza na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ni timu nzuri sana. Ruvu Shooting kihistoria imeshamkalisha Simba sio mara moja. Umeshanielewa? Imeshaleta upinzani. Kwa hiyo lakini tunakwenda kukutana nao sisi Ruvu Shooting wazuri, lakini wanakutana na wazuri zaidi. Sisi kama Yanga ni wazuri zaidi maradufu ya wao. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutafanya vizuri na tutawafunga tu Ruvu Shooting, kwa sababu sisi ni wananchi, wale wanajeshi wale jukumu lao kutuangalia sisi wananchi. Kwa hiyo mwananchi anatakiwa apate treatment nzuri zaidi kuliko kitu kingine chochote. Mwanajeshi ukifanya vurumai vurumai namna hii, wananchi tukikuripoti unafukuzwa kazi. Kwa hiyo kabla hujafukuzwa kazi, basi ujue unakutana na watu ambao wana uwezo wa kwenda kukuripoti sehemu ili ufukuzwe kazi. Kwa hiyo Ruvu Shooting wanatakiwa wawe na adabu, wanaenda kucheza na wananchi wenye nchi yao. Yeah.
Tumeona sasa mashabiki wa Yanga yani ukimya mkubwa sana baada ya Morrison kufungiwa mechi tatu na faini ambayo amepigwa. Kutokana na upana wa kikosi ndio maana hatuoni maneno maneno yanaongeleka au mnakaa nayo tu moyoni.
Imefikia hatua sasa hata ukizungumza yani inakuwa kama baskeli ya kunolea visu ile. Kelele nyingi afu zinabaki hapo hapo tu, haisogei. Kwa hiyo na sisi pia tumeshazungumza, yani hilo swala la Morrison tulishalalamika, tushalalamika kuhusu swala la Bangala kuchezewa rafu, tulishalalamika kuhusu swala la Nchimbi kuchezewa, tushalalamika kuhusu swala la nani yule Nchimbi, Bangala, Faisal aliwahi kuchezewa Sure Boy. Vyote sisi tumezungumza, lakini hakuna kitu chochote. Limekuja kuonekana hili la Bangala ambalo limefanyika hivyo. Lakini pia bado naweza niseme kwamba tumekaa hivi tunataka tushinde shinde kwenye mechi zetu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hata tukizungumza hakuna jambo lolote. Sisi kwetu tunajiona kama watoto yatima, kwamba wewe jua kwamba mama yako amefariki au baba yako amefariki, kwa hiyo uliye naye pale ni wakambo. Kwa hiyo huyo wakambo huyo usijifanye kama ndio baba yako mzazi. Kwa hiyo tuko na TFF ambayo tunaamini kabisa sisi kama Yanga sisi ni yatima. Kwa hiyo hatuna nguvu tena ya kuweza tukasema neno likasikilizwa, ingawa tunafanyiwa makosa, tunafanyiwa madhambi. Lakini pia kuna ile swala la masaa 72. Masaa 72 ni siku tatu. Siku tatu maana yake ni kwamba inapotokea mchezaji akafanya jambo baya, anatakiwa aangaliwe ndani ya masaa 72 na ile kamati. Lakini kamati imekuja kutoa adhabu juzi, hiyo kamati ya masaa 72 ambayo inatakiwa iangalie shida kutokea mechi ilipochezwa, hesabu siku tatu, huyu mchezaji awe amepata adhabu. Kupata adhabu kwa mchezaji ni haki yake. Hata mimi nasema kama Morrison amefanya kosa alikuwa anastahili kupata adhabu, lakini ndani ya zile zile siku tatu. Kwa nini wamekaa mpaka hii wiki ya pili ndio wanakuja kutoa adhabu? Ina maana kuna kitu walikuwa wanajadiliana, bwana mtoe huyo, mtoe bwana, atatusumbua huyo, mtoe bwana, mfanyie hivi. Alafu bado watu hao hao mnakuja kuwabeba tena. Nimempenda sana rais wa klabu ya Yanga, bwana Engineer Hersi. Ana akili nyingi sana yule jamaa, nyingi mno, kiasi ambacho aliulizwa swali kuhusu yeye na TFF kwamba labda kuna tatizo fulani ambalo lipo, akasema hakuna tatizo. Yani nahisi Hersi ana tabia kama cha kizalamu zalamu hivi. Yani sisi wazalamu tuna tabia ya kinyangalilo. Unaweza ukanikosea alafu nikasema kwamba mimi hujanikosea, nikakuona nacheka namna hii, lakini subiri siku uanguke, alafu unapoanguka au unapigana na nyoka uone mimi nitakachokifanya. Naweza nikawa namwambia nyoka endelea endelea, ua ua. Kwa hiyo naweza nikawa natoa ushawishi kwa nyoka, yani nikakaa nyuma yako afu namwambia nyoka ua, bro acha msipigane, alafu namwambia nyoka
Lakini huko inaonekana kama
na au siku umedondoka mbele yangu, bahati mbaya inatakiwa shilingi 1000, mimi na 200,000. 1000 hiyo ndio wewe ukinunuliwa maji ya kunywa, yani tone tulikiingia mdomoni kwako umepona ufi. Mie sikununulii. 1000 ipo, nitatoka hapo nitaenda kutafuta bia nzuri laini yenye ubaridi ili ninywe ni suse moyo.
fanya hivi.
Umeshanielewa? Kulikoni kukaa kudili na hao watu. Kwa hiyo itafikia sehemu kuwepo TFF kuna muda, kuna leo, kuna kesho. Lakini kesho utakapotoka ukarudi mtaani, basi ujue kuna shida utakuja kuipata. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo hawa TFF sisi tumenyamaza tu kuhusiana na issue ya Morrison kwa sababu tulishazungumza sana, tukaona hakuna faida yoyote inayozungumzwa. Na mechi alizozuiliwa ni mechi tatu ikiwemo ya Simba. Wewe unatazama nini hapo? Kwa hiyo anapofanya mchezaji kosa adhibiwe, basi kuadhibiwa adhibiwe ndani ya yale masaa 72. Masaa 72 hayaangalii. Pascal Wawa alimkanyaga Ditram Nchimbi, Faisal Salum alikanyagwa na Clatous Chota Chama.
Inonga Baka alicheza rafu mbaya sana kwa Sure Boy. Lakini vile vile Yannick Bangala alichezewa pia rafu mbaya sana na mchezaji wa Coast. Mlete, tuletee hadharani, mweke hadharani, jamani huyu alifanya kosa fulani tunamfungia mechi mbili. Alifanya kosa fulani tunafanya hiki, alifanya hili, alifanya hivi, tunafanya hivi. Usipoyafanya hayo basi usitoe tu adhabu, lakini muite yule mtu. Kitendo cha kuitwa yule mchezaji ndani ya kamati ya masaa 72, watu watawaki asipoambiwa akae nje mechi 6 au mechi 5 au mechi ngapi, watakachoamini watu kwamba pamoja na kwamba hajapewa adhabu kubwa, lakini ameenda kuhojiwa. Kwa sababu sio anayepelekwa polisi tu kila siku lazima aende akawekwe ndani mahabusu. Hapana. Kuna muda unawezekana ukafanya kosa ukachukuliwa hapo ukapelekwa polisi, wakifika pale wakakuhoji wakagundua wewe una makosa au una hivi. Inawezekana ulilifanya wewe kwa pressure tu, umeshanielewa, labda alinua mguu vibaya kwa sababu ya pressure tu, lakini mmenyamaza, mmeliacha. Leo Morrison ndo anaonekana amefanya kosa. Tafuta, kuna mtu mmoja alikuwaga karibu na rais wa Zaire kipindi kile ambayo sasa hivi ni Kongo, anaitwa Mobutu Sese Seko Kukumbwengu wa Zabanga. Ana rafiki yake yeye, rafiki yake au ni sijui ni makamu wa rais, alikuwa na maisha fulani hivi ya unyanyasaji. Sasa hivi yuko barabarani omba omba. Yule jamaa hapati msaada na watu wanamuonyesha, itafute ile picha yule jamaa, sikumbuki anaitwa nani.
Taitafuta.
Yuko barabarani sasa hivi anaombaomba, watu hawampi msaada.
Omba omba.
Nashangaa kuna watu wengine hawataki kujifunza kwenye hayo, kwa sababu kuna leo wewe wadhifa ulionao, ukiwa wewe ni rais, kiongozi, mbunge, sijui nani, kuna siku utarudi, utapita barabarani, utawakuta watu wanacheza draft kama hivi, alafu utawaambia jamani, naomba mnisaidie chakula, alafu mtu anataka kwenda ndani akachukua chakula, alafu mwenzake anaminya namna hiyo, wewe mkumbuki huyu alifanyaga kitu fulani, tena unikute mimi ndo nimekaa hapo, alafu unakuja kuomba msaada, labda niwe nimekufa, lakini kama mimi niko hai na unakuja kuomba msaada na mimi ndo niko pale, mimi nawaambia watu, huyu msimfukuze, nyinyi mpeni moyo, mwambieni ndo tunaandaa ndani, kaa hapo. Kwa hiyo akae, alafu sisi tukimaliza kucheza draft yao tunaondoka zetu hao, tunaenda kucheza zetu huko mbele, tunaenda kupiga debe, tunaenda kufanya nini, lakini hatutokaa tena na wewe, kwa sababu inawezekana kukaa na wewe tayari ni kirusi. Kwamba wapo watu ambao waliishi maisha ya kujivuna zaidi, sasa hivi wana maisha duni sana, na wengine wanaishi vizuri sasa hivi ni kwa sababu walitoa treatment nzuri kwa watu, walikuwa wakiwaona aisee, vipi, labda inawezekana wewe ni askari, sio kila siku tu wewe traffic ukikamata gari basi kazi yako wewe ni kuliandikia kuliandikia. Kuna makosa mengine yanaongeleka, umefanya kosa hili, umefanya hivi, hapo sio sawa, hilo ni jambo baya na halitakiwi.
Namwacha aende.
Hebu nenda kajirekebishe, kanunue hii nini, kuna fire extinguisher, hakikisha unapata fire extinguisher. Sijui una wiki anaenda kwa usalama, nunue hii bwana, shilingi 3000, toa 3000 hapa na nini, nikikuandikia ni shilingi 30,000, kuinunua shilingi 3000. Fanya hivyo, huyu mtu maisha yaende. Unawezekana unamwandikia tu makosa, unamwandikia makosa namna hii, unakosea. Kuna siku itatokea watakuja kurudi kwenye maisha ya kawaida, alafu watakuwa wamekwama, alafu watakao kuja kuwalilia shida watamkuta Faisal ameshazeeka, ameacha mpira, alishawahi kuchezewa garafu, alafu kiongozi wa TFF alikausha, alafu Faisal yuko barazani kwake hivi anachezea uladi tu, anapiga uladi tu, ametulia, wewe unapita zako na shida shida zako, alafu umekwama, anakwambia we nini wewe, usije hapa bwana, wewe uliacha, mimi niliwahi kuumia tarehe fulani.
Niliacha hiyo.
Mimi na uhakika Faisal Salum lazima ataiandika na atawaambia hata wajukuu zake. Nina uhakika kabisa Ditram Nchimbi ataiandika, ataweka, atasema mimi kuna siku. Kama hawajaweza kuandika, mimi naomba waitafute ile mechi wajue ni tarehe ngapi, ilikuwa dakika ya ngapi alichezewa rafu, aiweke kwenye kumbukumbu. Basi.
Okay. Tumeona Yanga pia wamefanya maboresho, Mr.
Sio wamefanya, sema mmefanya.
Andre Mtine mmefanya maboresho. CEO mpya huyu. Alichafuliwa sana hivi karibuni, wengine wakaja kusawazisha wakasema alikuwa na kuna baadhi ya kesi lakini alishinda kutokana na kusingiziwa kwamba kuna kitu fulani ambacho alikifanya. Amepitia TP Mazembe lakini pia ana experience kubwa sana. Atawasaidia kuelekea mchezo wenu wa tarehe 8 dhidi ya Al Hilal ambao mnakutana na mwalimu Florent Ibenge. Anawanaye pale wakina Fiston Mayele, Shabani Juma, Jesus Moloko. Mtatoka?
Kutoka ni kama ujauzito tu, ilipoingilia ndio itakapotokea. Lakini kikubwa nipende tu kusema kwamba CEO mpya wa Yanga kuchafuliwa kupo. Hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kuchafuliwa. Na hata kesi hizi ambazo watu zinawakuta, wapo watu wengi wana kesi nyingi sana. Kwa hiyo kuwepo Yanga wakati alishakuwa na kesi, je, hiyo kesi bado anayo? Si imekwisha? Sio tatizo, hakuna mkamilifu. Umeelewa? Kuna nyimbo ile ya taarabu anasema hakuna mkamilifu, mtaitafuta, mtajaribu kuipiga mkipata wasaa.
Hakuna mkamilifu. Sijui maadhi yake wanavyoimbaimba, lakini hakuna mkamilifu. Haswa sisi tulio chini ya jua, hakuna mtu yote ambaye amekamilika. Mimi nina mapungufu yangu, wewe una mapungufu yako, yule bwana ana mapungufu yake, hiyo kamera ina mapungufu. Kuna muda mkienda mkikaa nayo vizuri, mkiitazama unaweza kukuta picha haijapatikana vizuri kwa sababu hapa mtu katoka kama ana kovu, hapa sijui katoka hivi, mimi mnaweza mkanitoa mweupe, kumbe mimi mweusi ti. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo kwenye upande wa yeye kuchafuliwa huko mimi sitaki kupaangalia kwa sababu kuchafuliwa ni sehemu ya kujifunza au kuchafuka ni sehemu ya kujifunza. Lakini jambo jingine ni yeye kuweza kutusaidia sisi. Inawezekana akatusaidia kwenye swala la mawazo. Yuko yeye, yuko Privadinho, yuko Ally Kamwe. Hawa watu watatu hawa ni watu ambao wenye kutambua mpira. Wanaweza wakatoa ushauri kwa sababu hata hao tunaoenda kukutana nao ni wakubwa na wana washauri wao, lakini sisi tunadili na washauri wetu. Inawezekana wao wakashauri kwamba unajua sasa hivi mechi ikiwa ifanyike hivi, lifanyike hivi, mwalimu nenda pale, piga hivi, tumbukia hapa, fanya hivi, fanya hivi. Kuna kitu kitapatikana. Kwa hiyo kuhusu yeye kuisaidia Yanga tarehe 8 ni jukumu lake.
Na Al Hilal.
Na Al Hilal ni sehemu ya jukumu lake. Yeye anapokuwa na jukumu la namna hiyo anatakiwa aisaidie Yanga. Anaisaidiaje hapo sasa?
Tumalize na hili. Mashabiki wa Yanga mna kiu kubwa sana kuona timu yenu inafuzu katika hatua ya makundi. Unavyoitazama Yanga, raundi ya kwanza Zalani amekula mkono, alikula goli 4. Mechi ya pili Fiston naye akatisha, akapiga hat-trick mechi zote mbili. Japokuwa watu waliongea sana wakasema kwamba ile ni mechi ambayo kama haihesabiki hivi kwa upande wa CAF. Wengine mashabiki wa Yanga mkasema kwamba inabidi CAF waandae pick up ya mipira kwa sababu Fiston Kalala Mayele anamaliza, kashafunguliwa.
Kashafunguliwa.
Mnakutana na Al Hilal, nini hasa unaweza ukawashauri wanachama wa Young Africans kuelekea mchezo huo ambao muda ni mzuri tu saa 10 kamili za jioni na itakuwa siku ya Jumamosi na ndio itakuwa mchezo wa kwanza ambao mnaenda kucheza nyumbani. Mara baada ya hapo mtaenda kurudiana nao kule Sudani Kusini ambapo kule ni fitina nje nje, mashabiki wanajaa wanatupa vitu uwanjani kutokana na kutoa mchezoni mchezaji.
Wale fitina nje nje ni kitu cha kawaida. Ni kitu ambacho cha kawaida sana kwa sababu kwanza picha linaanza wenzetu wana vita. Leo wanarusha labda ice cream na nini, kuna siku watarusha grenade, yale mabomu yale ya kurusha yale ya mkono. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinawezekana. Mimi niwaambie tu kwanza wachezaji wasiwe na mashaka. Yaani hata mtu akiwarushia ndizi, ukirushiwa ndizi wewe chukua kula. Umeelewa? Ukiona una mashaka nayo labda ina sumu, kama unahisi ina sumu isogeze tu pembeni hivi. Aliwahi kurushiwaga mtu mmoja anaitwa Dani Alves. Alikuwa Barcelona kipindi kile.
Kwa Barcelona
Alirushiwa ndizi akaichukua akaimenya akala. Walimrushia ndizi wakimwambia kwamba we nyani. Umeona bwana. Sasa wachezaji wa Yanga mimi naamini ni wachezaji ambao wametokea kwenye mazingira duni sana. Yaani kuhusu swala la matusi watu washatukanwa mpaka wamechoka. Wengine wanatukanwa hadi na wazazi wao. Ushawahi kumkorofisha mama yako mzazi akakupiga mbao wa mgongo afu kaambatanisha na tusi? Ushawahi?
shawahi kapitia
Kama mtu hajawahi, vijana wa sasa hivi nafikiri inawezekana hawajakutana nazo hizo. Lakini sisi ilikuwa unamkorofisha mama unasikia bao la mgongo bwe na mtusi juu, tena sio dogo dogo.
hilo la kutosha.
Tusi ambalo limekamilika na limeenda shule. Yaani ukilizingatia tusi vizuri unaweza ukapungua kilo katika saizi fulani hivi. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao wameshakutana na hivyo vitu, wameshanyanyasika sana, yani wameshatukanwa sana, na wakiachana na hilo kwenye ligi yao tu ya NBC Premier League wamenyanyasika na wananyanyasika na wataendelea kunyanyasika. Ushanielewa eh? Kwa hiyo Yanga nafikiri wana experience kubwa sana kwenye hilo. Mashabiki wa Yanga kwenye swala la kufikiria kuhusu kunyanyasika, tushanyanyasika sana nyumbani. Umeshanielewa? Sisi hapa tusifanye fitina yoyote, sisi tucheze mpira. Wachezaji wetu wahakikishe tunapata magoli kuanzia 3 kwenda juu. Tukiweza kushinda magoli 3 kule tuna uwezo sisi tukapambana tupate hata mawili au moja, basi tuna uwezo wa kuwafanyia kitu. Kwa sababu tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri, tuna mashabiki ambao wanajielewa. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mechi ya tarehe 8 wajitokeze waende uwanjani mapema sana. Kama mechi saa 10, nafikiri wewe kunywa chai yako, yani kuna kitu wanakiita jumla jamala. Unakijua jumla jamala?
Ikoje?
Jumla jamala ni ile ukitaka kuvua nguo ya ndani na hii jinzi nje, unatumbukiza dole lako gumba, unaliunganisha ile nguo ya ndani papu, unakamata na ile jinzi unaipiga pamoja, yani uvui kimoja kimoja. Ile inaitwa jumla jamala.
Kwa hiyo na wanayanga nao wale chakula jumla jamala, yani wapike kama ni ugali asubuhi saa 3, wakishapiga saa 4 ingia uwanja wa Taifa.
Direct
Fika Taifa, nenda kakae, tulia. Ukishatulia zako pale kuna sehemu mtakaa, mtapiga story, muda utafika. Yani unajua usiku wa deni hauchelewi eh? Ehe, hauchelewi. Kwa hiyo kila ukilala namna hiyo, wachezaji tu watupe furaha kwa kuweza kufanya.
Kila ukilala unaona.
Sisi kwa upande wetu mashabiki tutakwenda uwanjani na nazidi kuwasisitiza mashabiki popote ulipo, ukijijua wewe ni mwana Yanga, yani ni kwanza mwana Yanga, nenda uwanjani. Lakini ukijijua wewe ni mwananchi wa Tanzania, nenda uwanjani, kwa sababu sehemu ya neno la wananchi lipo sehemu ya kipengele kwenye Young Africans Sports Club. Kwa hiyo hakikisha wewe mwananchi nenda uwanjani, haijalishi utavaa jezi nyekundu, utavaa jezi yao wapinzani, tunachokitaka wewe uende uwanjani. Kwa hiyo tutafurahi zaidi pia tukiwaona hata makolo nao wakiwepo kwa wingi pale uwanjani wakijumuika kwenye sherehe yetu. Basi sisi swala la kule la wao Sudani huko wapi, tutatuma wanajeshi wetu wao wachache kwenda kufanya ambush pale katikati ya uwanja. Matusi watakayotukana, kelele watakazozifanya, sidhani kama zitaweza kutusumbua.
Bwana, mimi nikushukuru sana Mboto.
E bana, mimi nakushukuru pia lakini ujumbe tu ubaki tu kwamba kitu ulichonacho sasa hivi sio utakaa nacho milele. Kuna siku utaondoka, iwe kwa kufa ama kwa kufilisika.
Bwana, tulikuwa mitaa ya Jeti Lumo, tumeweza kupiga story nyingi sana na Mboto, mwanachama wa Young Africans. Kila mechi ambayo inachezwa uwanja Mkapa, Mboto yupo na tunapigaga naye story nyingi sana kuhusiana na matokeo ambayo yamepatikana uwanjani. Mimi nikushukuru sana. Jina langu naitwa Amani Ndimbo, Instagram napatikana kwa jina Ndimbo Amani. Nilikuwa na Mboto na usisahau kusubscribe YouTube channel. Asante sana.